Anapitia humo, maana anajua hakika waabudu sanamu mahala pao ni mauti ya pili, kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Haina cha mchungaji, cha mzee wa kanisa, wala cha nani, ili mradi ni mwanadamu atakoma, asema Bwana. Haleluya. Nilikuwa nakumbushia tu, ni uchaguzi wako. Binti huyu aliyekuwa mfungwa ambaye hakujua chochote. Haleluya. Binti huyu anatambua ya kwamba Naamani anaabudu miungu, Naamani anateseka, Naamani ametafuta wachawi, Naamani ametafuta waganga, Naamani amevalishwa hirizi, Naamani amepigwa chali, Naamani ametumia pesa nyingi sana, lakini bila mafanikio. Ukoma unaendelea. Binti mfungwa, binti asiyeheshimika, binti anayedharaulika, tena mwanamke. Najua wanawake tunawadharau sana. Yaani hata hapa mjini kuna wengine akipanda mwanamke kuhubiri hapa wanajichomoa data. Wanasema Kiswahili cha leo wanazima data, wanaenda nyumbani. Eti hatuwezi kuhubiriwa na mwanamke. Acha ukitapia mlo. Kwa nini si ungekataa kuzaliwa na mwanamke? Yaani akunyonyesha miaka yote hiyo. Eti hamna mwanamke. Alafu nalikuta linamkumbatia. Yaani jamani, yaani kusimama hapa hata kushiki ni dhambi, lakini huko unakomaa nayo. Najua eti haiwezekani bana. Haya sasa tuambie hapa. Kabinti kafunga kama mwanamke na Naamani angekataa, angesema siwezi kuelekezwa na binti tena wa kike. Ajabu nikafunga. Sikiliza nikwambie, hamna mahala pa kujificha kwenye kazi ya Bwana. Haleluya. Haijalishi uko wapi, badilisha mazingira yasikubadilishe. Vitu gani? Mazingira. Kubali mazingira uyabadilishe, wala wewe mazingira yasikubadilishe. Endelea kuwa mwaminifu, tangaza habari ya ujana wako, tangaza habari ya nguvu za Yesu. Haleluya. Na watu waje kwako, waje kwako, waingie kwa Yesu. Haleluya. Wakikuona, unajua zamani zile tunakuwa sisi tulikuwa tunaona kwanza tai ni ya Wasabato. Sisi kule kijijini baba tu ndio walikuwa wanavaa tai. Na walikuwa wanaziita tai ni za Wasabato. Na wakati fulani watu walitamani kuingia kanisani wavae tai. Sasa na mimi ambalo nilitamani kwenda chuo. Unajua mimi kilichonipeleka chuo tu ni kuvaa joho. Nilitamani sana. Nilipokuwa naona watu wanavaa majoho, nikasema one day yes, na mimi lazima nikavaa. Wengine atajiseti baadaye. Unajua hata kanisani watu wanaletwa na vitu vidogo tu, lakini watu tunavipuuzia. Leo watu kanisani wanaletwa na mfumo wa maisha ya Waadventista wa Sabato. Wanawake wangekuwa vielelezo leo, wanawake vijana wangeongoka, moto wa Mungu ungewaka ndani ya mioyo yao, kama binti huyu mdogo mfungwa ambaye aliona ibada ya sanamu katika nchi ya utumwa, akasema liwalo na liwe, mvua inyeshe, jua liwake, ni lazima niseme habari za Mungu wa Israeli. Haleluya. Hakujalisha atauawa, hakujalisha atafanywaje. Kumbuka alikuwa mfungwa. Leo watu wameogopa sana kumsifu Mungu. Watu leo wameogopa kumheshimu Mungu, wakidai nitaonekanaje huko mashule. Hello, huko wapi? Darasa la ubatizo mzee alikuwa anafundisha uaminifu na haki. Haleluya. Hiyo ndiyo nguzo ya kanisa, na ndiyo pekee mtu akitembea hapo, yeye huyo anao uzima wa nini? Wa milele. Yesu anasema Ufunuo 22:12 anasema anakuja na malipo. Haleluya. Tazama naja upesi na nini? Na ujira pamoja nami kumlipa kila mtu nini? Kazi ya kama kazi yake ilivyo. Sasa kwenye uaminifu wanakuambia na leo hapa kesho muda wiki ijayo wanafunzi wanaenda kufanya mtihani la nne. Wala hata hawa kidogo huwa hawaangaliziani. Wale wanachuo hamjambo. Nani yuko chuo hapa? Punga mkono. Wanaosoma vyuoni Kabuhoro mzima hamna msomi. Amina. Au mlishamaliza kama masters na ma PhD? Kama msomi mkaanza kusoma kwa jina la Yesu, haleluya. Msikae tu bwana. Nenda shule. Sasa ukifika huko kuna mambo ya ajabu. Ya ajabu sana. Kuna kitu kinaitwa research. Kinaitwa nini? Hivi wakufunzi hapo punga mkono. Walimu wa vyuo wako wapi? Amna. Ningekuwa labda huko pengine tungekutana nao. Wahofu sana. Lakini sio wote. Unakuta anakuambia liwalo na liwe, ni lazima uonge. Lazima ulete. Kama wewe sio wa hela ni wa mwili, utatoa mwili. Msione watoto wenu wanapokuwa vyuo vikuu mkakaa bure bure. Ombeni watoto wenu. Haleluya. Ombeni, muulize wanavyopambana. Mtu anaweza kukaa hata miaka 6 anahangaika na research. Kamtu kamoja kameshikilia kaliko njaa uovu wa shetani, kameshikilia research. Anataka mpaka ueleweke. Kama ni mwanamume anakuambia mkono mtupu haufanui. Mzee wa kanisa akanichekesha. Huenda uliibia, hukupaswa kuwa nesi, ndio maana unapokea wagonjwa. Ulipaswa kuwa mwanajeshi, maana tabia ya mwanajeshi ndio hiyo. Wewe ukaiba mtihani, ukawa nesi, sasa unataabisha wagonjwa. Unapiga wanawake. Yaani manesi na ninyi pole, hivi mko wapi? Yaani mama anashona makofi. Hivi ana uchungu, anaongeza uchungu. Mimi kwa kweli sijui taaluma yenu. Mtanisaidia baadaye. Panda ngazi, panda hai. We, nikasema huko si ndio mahala pa kutiwa huruma jamani. Sukuma. Unaleta. Ila huenda ni falsafa bwana. Zama hizo kule nyumbani kwetu kakaangu alikuwa muuguzi tu wa kujitegemea. Alikuwa anakata mikazi sana wanawake. Anamkatakata, nikajua huyu jamaa anakata tena. Kumbe anamkata ili aumie asubuhi. Alo, Bwana asifiwe. Petro wa kwanza 5:5 inasema
5:5 inasema hivyo: vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee.
vivyo hivyo ninyi vijana, vijana mpo, punga mkono vijana. Wamenisaliti tena hapo. Punga mkono vijana, miaka 45 kushuka chini, punga mkono. Mnafikiri mmezeeka. Haya, vivyo hivyo ninyi vijana mfanyaje? Mwatii wazee.
Na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu
Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu
mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
mpate kuhudumiana wenye nini? Haleluya, amina. Huwapo unyenyekevu nini? Bwana asifiwe. Huwapo unyenyekevu nini? Vijana tungekuwa kama binti huyu mdogo mfungwa, tungeitafuta neema ya Yesu. Haleluya. Moto wa kijana huyu binti ulipofukuta ndani yake, karama yake aliyopewa na Mungu, akasema nitasema, haijalishi niko nchi ya ugeni, haijalishi niko utumwani. Leo ni vijana wangapi? Laiti vijana wa leo, watoto wadogo mpaka mtu mzima, tungeamua kufanya kazi ya Mungu, moto wa uhai, moto wa uhai uliowaka zamani ungewaka katika mioyo yetu. Laiti leo tungeamua kumsaliti shetani na kumtangaza Yesu, ulimwengu tungeupindua. Haleluya, Bwana asifiwe. Kila Naamani alipofanya matibabu ugonjwa wake ulizidi. Kabinti aka kadogo kafungwa, kalimuona shujaa Naamani anavyotumikishwa na shetani, anavyotumikishwa na waganga. Kabinti kadogo, huenda leo tukaita adventure, huenda leo tukaita ni PF, huenda leo tukaita ni ambasada, huenda leo tukaita ni UC, huenda leo tumuite ni Masagani ama mtu yeyote wa kanisa la Kabuhoro. Moto wa Mungu uliwaka ndani yake na akasema sita nyamaza. Haleluya. Laiti leo hawa vijana tungewapata kanisani, moto wa Mungu ungewaka ndani yao, na wakaenda kujihusisha kupeleka injili ya Bwana kwa mienendo yao mizuri.
Wasiotaka kujulikana kama msichana yule mfungwa ambaye hata jina lake halitaji, aliyepindua jiji na ulimwengu wa kipindi cha Naamani. Lakini binti huyu alikuwa na sifa za ajabu. Moja, Israeli ameyararua mavazi yake. Ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, Bwana mfalme ameyararua mavazi yako, na aje sasa kwangu mimi, naye atajua kuwa yuko nabii katika nini. Haleluya kanisa. Elisha anasema mfalme ameyararua mavazi, sasa mwambieni kwa sababu jambo hili, hatua ya binti huyu dogo mwanamke, linahusu Mungu wa Israeli, na aje kwangu aone ya kwamba yuko nani nabii katika nini, katika Israeli awezaye kuponya. Maanake Elisha anasema mwambie sasa mfalme, mambo haya hayawezekani kibinadamu, yuko Mungu katika taifa la Israeli awezaye kufanyaje? Upo. Mabinti mpo, mabinti punga mkono. Katika habari ya kwenda kuhubiri injili ya Yesu na kuwafanya watu kuwa wafuasi wa Yesu, swala la umri sio hoja. Haleluya. Swala la udogo wako sio hoja. Swala la utajiri sio hoja. Swala la umasikini sio hoja. Swala la ujinsia sio hoja. Swala la huru na kutokuwa huru sio hoja. Swala la elimu sio hoja. Haleluya. Hoja kuna Yesu moyoni mwako. Binti huyu mdogo ambaye Biblia mpaka leo haijapata jina lake, halikuandikwa, anaamua. Anapoona Naamani bosi wake, wala hakumhurumia yeye, anamhurumia bibi yake, mke wa Naamani. Kasichana kadogo kamekaa hapo, kila siku kananyanyaswa, nikafungwa, lakini kalipokumbuka, haleluya, kalikumbuka vitu gani vilivyowekwa wapi? Nilisema kumbukumbu maana yake ni kufanya. Kumbukumbu maana yake ni hali ya kutambua ama kueleza ama kufafanua jambo uliloliona na kulihifadhi wapi? Kichwani. Haleluya. Tunatamani leo vijana wa kike, vijana wa kiume, majasiri waliofundishwa dini ya nyumbani. Haleluya. Waimbaji mbarikiwe sana kwa kuimba wimbo huo. Utafikiri mlijua. Mithali 22 fungu la 6, hebu tusome hapo.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha
Ndiyo. Naye hataiacha hata atakapokuwa mtu gani?
hata atakapokuwa mzee.
Bwana asifiwe. Wazazi tunalo jukumu kubwa sana. Tunayo changamoto kubwa ya kulea watoto wetu katika njia inayompasa nani? Bwana. Leo tumekuwa na dini za ajabu kwa watoto. Ninyi mmebahatika kuishi mjini. Watoto kama mfano niliotoa kwa yule binti wa usiku yule. Nyumbani anaondoka na dini ya nyumbani. Anajua baba ni mkali, kaka ni mtu gani? Ni mkali. Akifika njiani anavua dini ya nyumbani, anavaa dini ya kwake halisia. Na leo kanisani watoto wamejawa namna hiyo. Leo siku ya Sabato anakuwa na dini ya nyumbani. Akitoka hapa akielekea kule mtaani siku sita anakuwa na dini ya mtaani. Anahusika na ibilisi 100% kwa muda wa siku sita. Anamsahau Bwana na Bwana anamkumbuka muda wa saa chache tu. Anaanza tu saa 4 ile mpaka hii saa 7 tutakayoenda leo. Amemaliza, anarudi nyumbani. Ni kama misa. Jioni ana mambo yake, ana Mungu usingizi jioni. Na hapa labda Kabuhoro umeongoka, sijajua, ila haya makanisa mengine wana Mungu usingizi. Ibada ya miungu imetawala kanisa, na uhalisia kwamba Ufunuo 21 fungu la 8, hebu nisome hapo tukumbushane. Mnafikiri ni mbwembwe za wachungaji, mnafikiri ni mbwembwe za wainjilisti, unafikiri ni mbwembwe za wazee wa kanisa, unafikiri ni mbwembwe za idara ya vijana, ya kwamba wenyewe wametuchosha, tuache tupumzike. Hey, soma hiyo sasa. La 8 21.
Bali waoga
Bali waoga na wasioamini na wachukizao
na wasioamini na wachukizao